Harakati za Bongo.
Ya, ni hatua nzuri, hatua nzuri kwa maana tunapokuwa huru kutumia uhuru wetu vibaya, hasa sisi ambao tuko katika tasnia au tuseme kwamba ni jicho kioo cha jamii, tukatumia uhuru wetu vibaya kama alivyofanya dada yangu Wema Sepetu, ni lazima hatua kali zichukuliwe, kwa sababu Wema Sepetu ana wafuasi wengi na wengi wanatamani waje kuwa kama Wema. Sasa katika kuwa mfuasi unaweza ukapata na mambo ambayo si mazuri kwa tamaduni yetu wa Tanzania au kwa maisha ya Mtanzania kwa kawaida. Kwa hiyo bodi ya ukaguzi wa filamu walivyomfungia Wema wamefanya kitu kizuri, kwa maana wameonya wale wengine wote ambao wanataka kuthubutu kumchezea sharubu Simba, maana kwamba uhuru wa kutumia simu zetu au kutumia vyombo vyetu vya habari au kutumia chochote, usivuke mipaka kiasi cha kuweza kuanika mambo ya siri ya ndani, kuanika mitandaoni. Ni matumizi mabaya ya kimtandao, na nilitamani hukumu iwe kali kidogo, kwa maana kwamba kuwepo na adhabu kali kidogo, lakini najua hata adhabu aliyopewa dada yangu inastahili.
Mimi kwa upande wangu Wema alistahili kupata kile ambacho amekipata kutoka kwenye bodi ya filamu, kufungiwa kwa muda usiojulikana. Sababu ni ukiwa na akili timamu kabisa, hakuna mtu ambaye anaweza kusema Wema kafanya kitu kizuri. Hapana. Amewakosea Watanzania, amewakosea fans wake, ameikosea familia yake. Kwa hiyo halistahili hiyo adhabu. Bahati mbaya mazuri sijapata muda wa kukaa naye na kuzungumza naye. Unajua hawa dada zetu hawa, unaweza kwenda kuongea nao vizuri tu, kumshauri, lakini kuona kama unamuingilia maisha yake. Kwa sijapata muda, lakini kupitia hapa nitazungumza tu kweli, amewakosea Watanzania na ameomba msamaha, lakini msamaha wake huwe wa kweli kabisa kwamba bwana, mimi nimewakosea Watanzania, aache kabisa huo vitu. Lakini si anatuomba leo msamaha, alafu kesho yake anakuja mambo yale. Ni kuichafua tasnia, ni kuichafua brand yake na kuichafua familia yake.
Kwanza nampongeza Wema Sepetu kwa kuomba radhi, lakini pili imenisikitisha licha kwamba ameomba radhi, lakini imenisikitisha kwa kitu kile alilofanya. Huwe ni mfano kwa watu wengine pia ambao wanaweza kutumia simu zao au mitandao vibaya, kwa maana kwamba sio wewe tu kudhalilika, unadhalilisha tasnia nzima. Kama sisi wasanii tumo humo. Imefikia hatua leo ukienda kumuomba mtoto mdogo au binti aweze kuigiza labda katika series yako au filamu yako, wazazi wamekataa, anakupokea vizuri mzazi, anakuambia kwamba shida nini bwana, namtaka binti yako, kuna kazi nataka kufanya nini, kuigiza sitaki, nataka aende akae kina Wema Sepetu. Sasa inakuwa sio vizuri mtu kukaa unatolewa mfano na familia za watu kwa ajili ya ujinga, naweza nikasema ujinga kwa kilichofanyika. Tusitumie mitandao yetu vibaya. Tuna mambo mengi ya kuonyesha, tuna kazi nyingi za kufanya. Kuna watu wana matatizo, basi tukatembelee wagonjwa mahospitalini, tukaone wazazi, twende kwa watoto yatima. Tuna vitu vingi vya kufanya ambavyo tunaweza tukavirusha kwenye mtandao vikakupa heshima na vikakujengea jina tu zuri tu kuliko kwa hivi tunavyofanya.
Kwa hiyo kimsingi ningemshauri dada yangu habadilike. Hakuna mtu asiyefanya mapenzi, kila mtu anafanya mapenzi. Lakini fanya katika usiri. Wewe ni brand, wewe ni kioo cha jamii. Kuna watu wengi sana nyuma wanakufuata wewe. Sasa ukiwa unafanya mambo ya ajabu, hawa dada zetu na wadogo zetu wataiga nini kutoka kwako wewe? Kwa hiyo kimsingi, Wema, you have to change.
Tumeona vitu wanavyofanya watu wengine, mimi simjui, lakini Ambaruti sijui na wasanii wengine ambao wamekuwa wakijirekodi picha za utupu na kutupia mitandaoni. Kiukweli naiomba sana serikali iwe wakali, serikali wawe wakali kwa hawa watu wanaochezea mitandao na kutudhalilisha sisi watumiaji wa mitandao, kwa sababu leo hii mimi nikisikia msanii amepiga picha za utupu na kuzitupia mtandaoni, hata familia yangu inakosa imani na mimi, kwa sababu bana, nyinyi wasanii mmekuwa wachafu sana siku hizi. Kwa hiyo unatupaka matope hata sisi ambao tumekuwa tukishiriki katika kazi za sanaa. Kumbe sanaa ni kazi ambayo kama kazi nyingine inaheshimika na inaweza kafanywa na mtu aina yoyote. Tusifanye ikaonekana tasnia ni ya watu ambao wamechafuka, watu wajinga au watu ambao hawana shughuli za kufanya. Itafikia hatua watu watashindwa kuja huku, wengine tutakosa wasanii wapya kwa sababu wataanza kuogopa kuingia, kwa kijua kwenye tasnia ni sehemu ambayo imeharibika, imechafuka, kwamba wajinga na wahuni wote wako huko kwenye tasnia. Kwa hiyo naiomba serikali pia iwe makini sana na hasa wanaochafua mitandao yapo.
Harakati za Bongo.